Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Unajua Ramadhani wanakupenda sana, lakini hutaki kunielewa. Nielewe basi.
Hivi ni mwanamke design gani? Usiyekuwa na uweledi na usiyekuwa na uelewa. Una matatizo gani wewe? Alafu ni nani kakupa idhini ya kufungua t-shirt yangu kisikizo? Huoni kama unanikosea?
Ramadhani ni moyo, sio mimi. Ungejaribu hata kunielewa siku moja. Nielewe basi.
Unajua ni mwanamke wa ajabu sana. Kwa nini unaforce mapenzi sehemu usiyopendwa? Lukia, naongea na wewe. Kwa nini unaforce mapenzi sehemu usiyopendwa?
Na
Hebu toka. Lukia, una matatizo gani wewe? Hivi unaona nimekaa unanifungua kisikizo, unaona nimetulia, basi ukajua hapa tayari Ramadhani nimemweza. Unanipigia nene zako za ajabu ajabu hapa, za miausho miausho hapa, za kimalaya malaya. Shenzi wewe hapa. Wewe mbavu wewe.
Ramadhani unatukana.
Unachukulia mimi muuni eh? Nimeshakukataza mara ngapi?
Ramadhani nakupenda, mbona unanifanyia hivyo?
Kama kupenda umeshapenda wangapi? Nisikiliza kwa makini Rukia. Usitake kuforce sehemu isiyofosika. Mimi sio mwanaume wa design hiyo bwana.
Ah, Ramadhani. Inakuwaje?
Shwari bwana, tumbo vipi?
Kama kawaida.
Sheikh Mustafa,
Naam.
mimi bwana nimekuja na matatizo makubwa sana nyumbani kwangu.
Naam.
Kijana wangu Ahmada amekuwa kama amechanganyikiwa, amepatwa kivambo, hata sielewi ni kivambo gani. Sasa nimeona nikufuate shekhe, uende ukamfanyia dua, Mwenyezi Mungu alete afueni. Ndio sababu kubwa iliyonileta hapa.
Sawa inshallah. Labda mlishakwenda hospitali kufanya vipimo?
Unajua Sheikh Mustafa, kuna matatizo mengine hata ukiyatizama kwa macho unajua kabisa tatizo hili si la kihospitali.
Naam. Naam.
Unajua tatizo si la kihospitali kwa sababu unaangalia mandhari ule ugonjwa upoje. Sasa mimi nilivyoona nikaona kwanza kabla sijaenda hospitali turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini baada ya kumfanyia dua ikaonekana bado, basi inshallah tutaenda hospitali.
Inshallah. Sawa basi inshallah mimi nitakuja kumfanyia dua inshallah, na Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri inshallah.
Inshallah khair, amin.
Amin.
Vipi? Na nimeliona jicho hilo naangalia.
Kwenye simu.
Simu hapa wakati mimi nimeona kabisa unaangalia. Ramadhani.
Naam shemeji yangu.
Vipi hali?
Ah, safi tu, kwema.
Kwema mzima.
Mimi mzima, naona upo.
Nipo.
Kidogo naona unanawirika.
Acha mambo yako. Mbona mimi niko hivi kila siku?
Bwana, kiukweli unapendeza sana sasa hivi.
Amna bwana, mimi najiona niko hivyo hivyo tu. Karibu.
Ramadhani.
Asante sana.
Binti kama namuelewa hivi.
Oh. Sisi wanaume huwa tunajuana bwana. Hata darasani pia wanafunzi wanazidiana. Kuna wengine wanaelewa zaidi, kuna mwingine anaelewa kidogo na wapo wasioelewa kabisa. Sasa wewe ni kuweke katika kundi walioelewa zaidi. Umemwelewa yule binti, si ndio?
Sana.
Yaani Antoni bora hata umuelewe dada. Maana mimi hapa najionea mapicha picha tu kila siku. Akipita huku mara kaingilia huku mara ana purukushani nyingi, yaani simuelewi. Afadhali muelewe mstiri mtoto wako mwanamke. Jamani. Humu ndani hata simuelewi. Najionea mapicha picha. Ananichanganya akili yangu kila siku.
Bwana Antoni, una maana gani kuuliza hivyo?
Asijajua mimi ninachojua nimemuelewa.
Eti Ramadhani, mwambie tu aseme ukweli, yaani vipi? Mambo yawe wazi.
Shemu, sisi wanaume tunajuana. Huwa tunajuana. Kwa mimi nishajua pointi yake ipo wapi.
Umeelewa?
Haya bwana.
Bwana Antoni, kiukweli kama utaamua kumstiri bidada, kila mmoja atafurahi na kila mmoja ataridhia. Mwanamke ambaye hana mtu huwa anahangaika hangaika mara huku mara huku.
Si.
Kwa ukiwa naye na kumchukua huenda akatulia.
Karibu. Pita mlango kwanza. Dada huyo.
Niambie.
Safi, karibu ma.
Asante, vipi?
Safi.
Naona mwenyewe umejilalia hapa.
Nimechoka wewe, acha tu. Nimeamua jipumzikie zangu.
Niambie.
Safi, karibu jamani, umekuja kututembelea.
Nimewakumbuka sana, nikaona bora nije tu kuwatembelea.
Kwa kweli tulikuwa tumekumisi sana.
Eti. Ila mimi nimewakumbuka sana, ndio maana mpaka nimeamua kuja.
Tena mama mwenyewe naye alikuwa amekumisi wewe hatari. Yaani alikuwa anakuulizia kila wakati. Kama ungemkuta angefurahi sana.
Jamani.
Ndio hivyo tena.
Ila hamna shida, si nimekukuta wewe.
Kweli. Niambie.
Safi. Vipi kuhusu naye Ustadhi Juma?
Wewe nao kukumbusha mambo ya zamani. Mimi yule nishaachana naye zamani. Midevu nini mwenzangu miaka kana siwezi hivi niko na bibi wangu Daniel.
Danieli huyo.
Kumbe.
Mimi naangalieni wewe na Danieli.
Haya vipi na wewe kwako wewe na Rama?
Si unajua nakumpenda shemeji yako. Ila mapenzi yetu kama ni sijui yana mapepo, sijui mashetani, hata sijui nisemeje. Maana linaingia hili linatoka hili, linaingia hili linatoka hili.
Kwa nini?
Na kikubwa yule Dr. Asia ananikera sana.
Amefanya hivi?
Wewe acha tu. Kama Rama atabaki kuwa wangu basi atakuwa wangu. Kikubwa mimi namwachia Mungu.
Mwenzangu. Kama ndio inabidi uongeze bidii ya mapenzi moto moto.
Nakwambia na maombi yanahitajika.
Hakika tena na maombi juu. Haya, lakini mbona mnaonekana mnapendana tu?
Kupendana tunapendana ila sema ndio hivyo.
Nimekalisha hapa shoga yangu muda wote ule dadangu wewe, hata sijakuletea chochote, hata maji hamna.
Wewe mchoyo mwenzangu.
Kazi kukuuliza maswali tu, ngoja basi nikakuletea juisi.
Haya.
Haya sawa.
Tuuze kikoo kidogo.
Asante.
Na ilivyokuwa haina hata baridi sana.
Ah, hivyo hivyo.
Baridi yake ipo kidogo tu. Waionaje lakini tamu?
Natengeneza wewe.
Wewe ache tu, usije ukasema tamu kumbe mbaya, ukaenda kusema pembeni uko dadangu wewe.
Ah, mna bana tamu. Ningekuwa mbaya ningekwambia mwenzangu. Ningekwambia mbaya.
Ah, bwana wewe, lakini nimefurahi, yani nimefurahi sana.
Yaani nizidi mimi.
Wewe ngoja mama kirudi. Tamani leo nakwambia dada kaja, yani hatari. Atafurahi yule, yani atatamani hata urudi ili akuone.
Takuja siku nyingine kumuona. So unajua nilimisi.
Eti. Haya, si tupo mwenzangu. Nipe habari zingine.
Ah, habari nyingine mimi sina habari yoyote ndugu yangu. Nimekuja kuwaona tu hapa.
Nyeti. Uko umetumisi. Haya. Sasa sijui nikakuandalia na chakula.
Mimi niko vizuri tu. Soda, juisi nimeshukuru.
Bwana, hapo kunaendelea kunywa zako juisi, naenda kuandalia chakula.
Hamna, usijali, kwanza kuna simu mimi na
We, chakula suna, usikatae. Ngoja nikakuletee. Hebu acha mambo yako. Ngoja nikakupikie pikie.
Ah bwana, mimi ngoja niende.
We, subiri.
Na hamna bwana, kweli nitakuja siku nyingine, usijali.
Kwa hivyo unataka kuondoka?
Mimi naenda zangu.
We mambo yako. Hata juisi yenyewe basi hujamaliza.
Ah bwana, nisindikize bwana, kweli nakuja kula siku nyingine.
Haya.
Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fis samai wala fil ardi wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahil ya Latif, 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 ya Latif. Allahumma salli wa Allahumma inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفه مرضاه، اللهم اشفه مرضاه، اللهم اشفه مرضاه، اللهم اشفه مرضاه، اللهم اشفه مرضاه. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله.
Siku hizi kuna joto yaani sana, nitaka kuweka AC lakini da, unajua tena nasomesha kidogo mpaka nyinyi mkimaliza.
Sasa mama, kwanza hiyo mitihani sijakwambia. Yaani masomo magumu, ukija na hiyo mitihani ndio usiseme.
Ndio hivyo mwanangu, nyinyi someni tu, mimi nataka usome.
Mimi kwanza nashukuru sana wazazi wangu kwa kunijali na nisomesha, kwa sababu ni wazazi wachache sana wenye moyo kama wewe.
Unafikiri utafanyaje? Ni wajibu wetu sisi kama wazazi, lazima msome, si unajua maisha sasa hivi.
Hilo la kweli.
Eh, Na hata ukienda kuomba kibarua tu cha barabarani unaambiwa una cheti cha form 4.
Kweli hadi ulinzi.
Kweli? Mimi mwenyewe shule ya msingi nilikuwa nasoma kwa bidii hiyo hatari. Mama wewe unakumbuka ulivyokuwa unaniona nasoma?
Nakumbuka.
Sasa ikaja ujinga nikaja kuufanya kipindi kile nilivyoingia sekondari. Si nikaona elimu kwangu sio kitu. Nikaona elimu haifai. Mie saa ingine naenda shule, saa ingine siendi. Kama vile kipindi kile mama, unakumbuka ulivyokuwa unanihimiza?
Mimi nasahau vipi mimi? Siwezi kusahau.
Sasa saa ikaja kasheshe pale nilipokuja kufeli. Ndio nikaona umuhimu wa shule. Sasa hivi na ndio maana mwenzako nasoma kwa bidii. Nasoma nimalize kidato cha sita hiki niingie wapi? Chuo. Kwa na wewe baba soma.
Sasa hivi unaona umuhimu wake.
Kaka. Karibu kaka.
Shikamoo.
Marhaba za huko.
Kwema.
Wema.
Karibu.
Ndio.
Safi, karibu.
Safi kabisa kama kawaida.
Kama kawaida, karibu. Haya, bibi harusi. Tarajiwa.
Umeanza mambo yako kaka, ndo kwanza umefika.
Mzima.
Karibu.
Mzima.
Kwema. Babako vipi?
Bye bye, kwa kucha kumekucha.
Amani kabisa. Karibu, umetukuta tena. Halo mume wangu. Eh? Ramadhani? Imekuwaje? Basi sawa, baadaye.
Mama. Mama.
Dani.
Shikamoo mama.
Wao jamani.
Wow.
Wao Nipo.
Pambe sana. Za kushinda.
Nzuri, pole.
Asante mama, pole na wewe. Asante, nashukuru. Ah. Ah. Sawa. Vipi? Mjambo. Mama, shikamoo.
Marhaba za kutoka.
Nzuri mama, pole na majukumu.
Asante.
Haya, niambie na mimi uko ulikotoka.
Yaani mimi nyumba leo kama naona imekuwa kubwa.
Kwa nini?
Yaani imekuwa kubwa wadogo zangu. Mama, nyumba leo imekuwa kubwa. Yaani naona gari langu lile pale.
Sawa, jipa pressure.
Mama, mwanao nimepata kazi.
Wewe unasemaje?
Ah, nimepata kazi.
Jamani, jamani,
Nimepata kazi mamangu.
jamani, Dani, Dani, kwa hiyo umefanikiwa.
Mama, kulikoni mbona hivyo?
Kumbe Hadija mama yake Rama ni kipenzi cha baba yenu.
Eh. Ah. Rukia, kumbe upo. Nimekuja muda sana, nilikuwa nimekaa hapa mimi. Sijakuona muda ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mama?
Niko ndani.
Sijakuona. Hapo mpaka nimesikia ulikuwa unacheza cheza tu na simu hapa game hata sielewi.
Niko ndani.
Vipi lakini mzee?
Nikuonyeshe.
Sasa. Alafu mbona hujacheza sana leo vipi?
Ah, yupo nje katoka, kasema anachelewa kurudi.
Ah, wametoka wote. Acha. Sasa nikwambie. Kwa hiyo tuko huru kabisa.
Yeah.
Ah, basi tuende chumbani. Una haraka. Acha.
Wewe nilivyokuambia.
Umerudi? Vipi uko sana? Vipi?
Tunaweza umerudi? Sikuelewi kwanza. Mbona unanukia perfume ya mume wangu? Kwani unanichanganya? Perfume yako mara ya mume wangu, unajua sikuelewi. Eh? Kwanza mume wangu yuko wapi?
Ametoka. Ametoka.
Wakati huo unatumia perfume yake, alikuwepo au hayupo?
Ametoka nikaingia nikapulizia.
Hivi una akili wewe? Ngoja. Haiwezekani unukie perfume mbili tofauti humu ndani. Hii sijakuelewa, perfume yako unanukia, ya mume wangu unanukia. Eh?
Bibi makelele kwanza, makelele, ongea taratibu. Eh? Yaani unatanizibua masikio, ongea taratibu.
Yaani wewe unanitafuta.
Unamaliza?
Tena unanitafuta kweli?
Sasa mimi simejipulizia tu, kwa kuna kitu gani bwana eh? Hebu niache.
Nitakukomesha.
Niache. Nikalala kwanza, maana unanichanganya. Tunaongea eh?
Huyu mwacha ajishaue. Sajifanya jeuri. Tulia. Na siku nikienda pale nikamzumu nikakuta ndo kweli akina mume wangu huyu. Mbona atakoma? Nitamkomesha. Mwache anijui vizuri. Kwanza giza hilo linaingia. Tulia.
Niambie.
Sasa vipi nikakuchukulia na wewe kinywaji?
Hapana, hapana. Unajua nataka niende nikamchukue Laki. Unajua Laki ni mtoto wa Ramadhani na Dr. Asia. Juliana na Dr. Timotheo wamekiri kabisa amekuwa mchungaji. Mchungaji Joseph.
Basi sawa mume wangu, mimi nikutakie tu safari njema uko unakokwenda huko. Nguo nayo ulizovaa huko ndani.
Huyu nimegeuza au nimeweka nje ndani au?
Hamna, hujaweka vizuri. Hamna. Unajua mwanaume huvaagi ikiwa safi. Unaona hapo sasa hivi iko fresh. Basi wewe mume wangu nikutakie tu safari njema. Mungu akufikishe salama na urudi hapa ukiwa salama.
Haya, asante.
Haya.
Haya, natoka.
Sawa.
Ah.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.